Mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Celebration Time, na leo hii tupo Tanga Muheza kwenye sherehe ya bibi na bwana David James pamoja na Evarista Philemon. Leo hii ni siku yao maalum kabisa ambayo walikuwa wanaisubiria kwa siku nyingi sana kwa ajili ya kufunga ndoa. Na hii inaenda kuonyesha kwamba ni jinsi gani waliweza kuonyesha upendo wao kwa siku hii ya leo. Sasa nikukumbushe tu kwamba upo na mimi Violet Modern. Na hapa tunaanza na saruni. Bibi harusi ambaye anaitwa Evarista Philemon anaanza kwa saruni na baadaye ataelekea kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa takatifu. Na sasa ni shamla shamla, tunaona bibi harusi anaelekea kwenye gari kwa ajili ya kufika kanisani ili kuweza kufanikisha siku hii ya leo. Tunaona watu wengi wanavyofurahia kwa kumuona mtu wao wa karibu au ndugu yao kwa siku hii ya leo kwenda kufunga ndoa. Na sasa ni maandamano ili kwenda kuadhimisha misa takatifu, na maandamano hayo yanaongozwa na paroko Martin Kihio. Kwaya ya Shirikisho Kristo Mfufuka Muheza nao wanasherekea pamoja na wanandoa hawa ambao leo wanaenda kufunga ndoa takatifu.
Johnny, Johnny, twendeni hekaluni.
Na sasa tupate mahubiri kutoka kwa Father Martin Kihio. Father Martin Kihio aliwaasa wanandoa hawa uvumilivu, upendo na moyo wa kusaidiana siku zote.
Ni furaha kubwa mchana huu kukusanyika pamoja tukiwa wenye sura za bashasha, furaha, nderemo, vifijo, kwa nia ya kuwasindikiza vijana wetu Dennis Zakaria na Esther Paulo, lakini pia David James na Evarista ambao wanapiga hatua ya kiroho, wanazidi kuwa wanafunzi wa Kristo wanapoingia maisha matakatifu ya ndoa. Wamewazaa, wamewalea, wamewatunza na sasa wamefikia hatua ya utu uzima na wameona wako tayari kuanza maisha ya majukumu, maisha ya familia, maisha ya mume na mke, na wako tayari kushiriki kazi takatifu ya uimbaji, kwamba Mungu anawatuma Aliyokwisha kuifanya kwa njia ya wito huo mtakatifu wa ndoa. Kwa muda mrefu, na sasa umeondoka bila kuniaga. Kwa ndugu na jamaa zako kote nimefika, hawajui uko uliko. Wanipa ilivyo penye raha, penye tabu, penye shida. Kwa hivyo wanapo, yaani maisha yote yawe ni mko nao katika furaha, taabu na hivi, basi siku zote mwe nao. Mkiwa na lolote, wa kwanza kuwaendea ni nani? Ni wazazi wenu, walezi wa maisha haya mlioingia, maisha ya ndoa. Msiwaache, mwende pamoja siku zote, basi mtafikia mahali palipo penye tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa ni wakati wa sakramenti ya ndoa. Wanandoa hawa wanaonyesha upendo wao mbele ya Mungu na ya kanisa.
Zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya ujumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo akayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha kwa kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu katika Evarista. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kamilifu sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa vile mwakusudia kufunga maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. David, unampokea Evarista awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ili umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Evarista, unampokea David awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, ili umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Mkubaliano huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu kwako na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haya, hao nao ni mume na mke wataungana katika sakramenti ya ndoa.
Sasa ni wakati wa Ekaristi Takatifu. Wanandoa hawa wanaenda kumpokea Yesu wa Ekaristi katika maumbo ya mkate na divai. Mtazamaji, na sasa ni wakati wa saini. Wanandoa hawa wanaenda kutia alama za uthibitisho wa viapo vyao vya ndoa.
Na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Mtazamaji, na sasa tunaona misa imeisha, bibi harusi na bwana harusi wanatoka nje, tunaona na ndugu zao pia wanafurahia siku hii ya leo. Sasa twende mapumziko, na baada ya mapumziko tutarudi tena. Nikukumbushe kwamba upo na mimi Violet Modern, usiondoke kwenye runinga yako.